Maeneo mengi kulikuwa na mikwamo, kwa maana ya kwamba kulikuwa na ukiritimba, lakini sio ukiritimba tu, kuna watu wengine walikuwa mpaka wanatempa kwenye password zao kuchakachua humo, na wengine tumeshafukuza kazi. Habari njema ni kwamba vijana wetu wa Kitanzania wazalendo kabisa pale wizarani kwetu wako kwenye hatua za mwisho za kuandaa mfumo wetu wenyewe ambao ni mkubwa, ambao kapasiti yake ni kubwa, ambao utaweza kuchukua taasisi zote za umma nchini, watumishi wote wa umma nchini. Kama wewe unajijua ni mtumishi wa umma au taasisi yoyote ya umma nchini, zote zitakuwa kwenye huo mfumo. Hata kama ni taarifa zako za kuhusu vyeti vya kuzaliwa kwa mfano au cha ndoa, tuna retrieve pale, tunafuta RITA ngapi. Tunataka kujua uraia wako, uhamiaji, tunavuta tu. Tunataka kujua vitambulisho vyako vya taifa kama unacho, tunavuta tu NIDA ngapi. Driver's license tunavuta tu pale TRA. Taarifa yoyote ya taasisi yoyote inakuwa ni one stop center kweli kweli ya kiutendaji, na ndio central establishment. Kwa hiyo haya matatizo haya ninaamini na nina hakika yatapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hii iko very fast. Lakini hata OPRAS, watumishi wa umma mnaelewa nikisema OPRAS. OPRAS yetu tulionayo ni ya kinadharia sana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Yaani unakuta OPRAS ipo ipo tu kwenye makaratasi, lakini sio ya kiuhalisia. Sasa mfumo huu utatusaidia sana kuboresha OPRAS iwe ya kiuhalisia. Na mimi ninasema tutatengeneza OPRAS ambayo itaondoa mianya ya upendeleo na mianya ya uonevu, kwa sababu kama mtu amekukosea hajakusalimia, sema aha, hajanisalimia, najua pa kukukomeshea. Kwa hiyo wakati wa performance appraisal unasema tu afai, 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 kisa hakukusalimia jana, au anafaa, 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 kisa ni rafiki yako, mnakula pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni OPRAS ambayo imejaa haki, OPRAS ambayo inanyima mianya yote ile ya uonevu na upendeleo. Haki bin haki itatumika ili kila mtu apate haki anayostahili, kwa sababu humu ndani wote mnafahamiana. Unajua utendaji kazi wa huyu, unajua mwenendo wa huyu. Wakati mwingine nyinyi wenyewe mnalalamika kwamba tulianza tarehe 1, sasa iweje mwenzangu yeye kapanda daraja na wakati utendaji wake wa kazi sio mzuri kama wangu? Iweje mwenzangu kapanda daraja wakati tabia yake mwenendo wake ni mchafu? Iweje mwenzangu kapanda daraja wakati anakuja kazini amechelewa, anaondoka kazini muda anaotaka, anaongea na lugha chafu za star, hazina star? Yaani mnajuana. Na ndio maana wakati mwingine malalamiko yanakuwepo kwamba huyu kapanda daraja vipi, mimi sijapanda daraja wakati mimi niko vizuri kuliko yeye. Yapo hayapo? Na ndio maana nimesema kila mtu atavuna kwa kile alichopanda mwenyewe kwa miguu yake. Na hata hili la kusema mimi nimefanya kazi miaka 4 sijapanda daraja, kama nilivyowaambia kwamba baadhi ya watumishi ambao walikuwa wanasubiri kupanda madaraja, vile vile tulitoa maelekezo mengine tena mwezi wa 4 mwaka jana kwamba watumishi wote wapandishwe vyeo. Na haya maelekezo kama nilivyosema, ndugu zangu, yanaendelea. Na nimesema ni kwa sababu ya lile zoezi ambalo tulikuwa tunalifanya, lakini maelekezo tulishatoa tangu Novemba 2017, mengine tumetoa kwa kukumbusha tena April 2018, na hili zoezi linaendelea. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira. Mapato mudumu, kwamba wanalipwa kutokana na vyanzo vya ndani. Hili jambo mimi nimelikuta Lushoto, Halmashauri ya Lushoto kule Tanga. Nyinyi waajiri, haya mambo mnajua yapo, tuandikieni barua. Maanake anachosema yule mhudumu kwamba na yeye check number anayo. Tuandikieni barua, leteni kama yake ili awe nalipo kutoka kwenye serikali kuu. Tuleteni na sababu, kwa sababu nina uhakika sio yeye peke yake, ni wengi, na wanaona wana amani zaidi wakilipwa kutoka kwenye serikali kuu kuliko kwenye vyanzo vya mapato ya ndani, kwa sababu kama ni vyanzo vya mapato ya ndani hana uhakika na mshahara wake, inategemea mapato ya ndani mwaka huu yalikuwa ni shilingi ngapi. Kwamba haikuja kabisa. Sasa ni vyema nikasema pia kwa faida yenu nyote. Unajua nyinyi halmashauri ya Chalinze mna vyanzo vya mapato vingi, na mimi hilo ninawapongeza sana, lakini mbona mjipigii makofi? Na halmashauri zingine hazina vyanzo vya mapato kama nyinyi. Nyinyi mna vyanzo vya mapato, lakini mnaelewa athari zake. Kama una vyanzo vya mapato vingi, athari yake kwamba hapo mnaweza ndio mkaanza kufanya na kiburi, hapo mnaweza ndio mkaanza kufanya na ubadhirifu. Si unaiona pesa nyingi nyingi na unajiona kama ni Mungu mtu? Huko ni kuto kujitambua. Hakuna pesa yeyote ya serikali ya umma ya awamu ya tano itakayoliwa na mtu yoyote akabaki salama. Mpige makofi, msipige makofi, huo ndio ukweli. Hakuna pesa yoyote ya umma au ya serikali ya awamu ya tano mtu akaila kwa ubadhirifu akadhani atabaki salama. Naomba mlichukue hilo, naomba mlishike na naomba mliimbe. Nikisema hivi mnanielewa. Kwa hiyo kubwa la msingi, kila mtu ajitathmini kwenye kazi yake, atende haki, awe mwaminifu. Kama umepona shukuru Mungu, lakini jicho ni kali. Badilika, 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 tenda wema, kuwa mwaminifu, zingatia uadilifu, kanuni, sheria na taratibu za kiutumishi. Kuwa mbunifu kwa vyanzo vingine, kwa kutenda wema, sio kwa kuharibu, ili iwe ni kwa kujenga. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa halmashauri hii ya Chalinze, OC uliokuwa unasema haikuja kwa nini? Kulikuwa na pesa hapa zaidi ya milioni 457 hapa Chalinze, na zilitolewa kwa miradi, zikafanywaje sijui zikatumika vibaya, question mark. Alafu sasa kipindi cha OC haikuja hata senti, kwa sababu kwanza mlikiuka, mlivunja utaratibu. Kwa hiyo mkaambiwa hiyo hiyo OC mrudishe zile pesa, ila angalau nashukuru hapa mkurugenzi ananiambia zile pesa zote mmesharudisha. Kwenye hilo mmefanya vema, ina maana mwanze upya, lakini sio kuanza upya tu, lazima mfuate sheria, kanuni na taratibu. Unaanzaje kutumia pesa ndivyo sivyo? Unajiamini katika lipi? Unajiamini katika lipi? Yaani ninapoimba, tunapoimba kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Jamani, hebu tufanye hivyo ndugu zangu. Hii serikali ni ya uadilifu kweli kweli, wala sio kwamba ni ya kisanii. Haitanii, inamaanisha inachosema. Au mnaona tunaimba tu hapa, tunaimba taarabu. Ndugu Zangu, tuheshimu kazi. Ndugu zangu, tuwe na uadilifu. I'm telling you guys, kweli kabisa. Yawezekana mnadhani tunaimba taarabu tu, tunaongea mpaka sauti zinakauka, au tunafanya usanii. Hakuna usanii hapa. Hakuna. Hakuna usanii. Hakuna kuimba taarabu, tunamaanisha. Kwa hiyo tutende haki ili tupate kilicho cha haki. Lakini lingine, ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu amesema kuhusu wanafunzi wa darasa la 7, wale watumishi wetu ambao walirudishwa. Kwa hiyo kuna maarea mengi tu, lakini naomba niwaambie kwamba mwajiri wetu au mwajiri wenu anatakiwa atuletee taarifa tena zilizo sahihi, na ndio maana ninarudia, mambo mengi yanapikwa huku chini kwa waajiri. Kwa hiyo waajiri ni watake wote muwe mnapika chakula vizuri kabla hamjatuletea wizarani, kwa sababu hawa darasa la 7 ambao walirudishwa wanadai fidia maarea yale. Taarifa zikija sahihi wizarani kwetu sisi, ndani ya siku 21 tunakuwa tumeshapeleka hazina kwa ajili ya malipo. Kama zikija sahihi zimekamilika ndani ya siku 21, tuna chata yetu kabisa sisi, client charter. Tumejiwekea utaratibu kwa sababu tunahudumia nchi nzima, utumishi wa umma nchi nzima. Kwa hiyo tumejiwekea client charter. Vibali vya ajira tunajua ndani ya siku 60 tunatakiwa na sisi tuwe tumekamilisha zoezi kama kila kitu kiko sawa. Malipo kama haya, kushughulikia watumishi kama hivi, client charter yetu inasema ndani ya siku 21 kama kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo masuala ya arrears, kama kila kitu kiko sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa halmashauri ya Chalinze hii, taarifa zikiwa sahihi zikaja kwetu ndani ya siku 21 na kuhakikishia tunakuwa tumeshazipeleka hazina kwa ajili ya kulipa huku chini kwa wahusika wote watumishi wa umma. Lakini kama hazijaja sahihi, tutazirudisha kule kule kwa mwajiri azikamilishe vizuri, ndio zirudi kwetu, sasa ziende hazina, kwa sababu sisi ndio central establishment. Kwa hiyo bado ni watake waajiri muwe ni msaada kuhakikisha mnakimbiza mambo mazuri ya watumishi wa umma kwenye maeneo yenu. Lingine la mwisho, kabla ya la mwisho, ni kuhusu ujenzi, ni kuhusu uhaba wa watumishi kwenye sekta ya afya. Tuna zahanati nyingi tumejenga na mnazungumzia uhaba wa watumishi. Mimi hapa nazungumzia mambo ya watumishi. Zahanati nyingi tumejenga, ziko za zamani, lakini tumeona tuweke kipaumbele kupeleka watumishi kwenye zahanati zile mpya, kwa sababu zenyewe ni mpya, zimejengwa, hazina mtumishi hata mmoja. Sasa tutaanzaje kuongeza watumishi kwenye zahanati ambazo tayari zina watumishi hata kama zina upungufu, badala ya kusema tupeleke kwenye zile ambazo hazina watumishi kabisa? Kwa hiyo hilo tumesema tutafanya kwenye zahanati zile ambazo ni mpya, kwa sababu hazina watumishi, wakati tunaendelea na zoezi la kuangalia jinsi gani ya kujaza hata kwenye zile ambazo tayari zina watumishi na zilikuwepo. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tena wa halmashauri hii ya Chalinze umezungumzia kuhusu mradi wetu wa TASAF na umenipa data. Umesema wilaya ya Bagamoyo ina vijiji 66. Katika vijiji 66 vya wilaya ya Bagamoyo, Chalinze peke yake ina vijiji 46. Ndicho ulichoniambia. Sasa na kwa sababu mradi wetu wa TASAF unafanya kwa